Asante Mtakatifu Mungu wetu kwa kutupa tena nafasi ili tuje mbele zako Mungu. Unatujua vyema, unatujua undani wetu, nasi tu watu wako. Tazama tunapokaribia kwenye kiti chako Mungu, kusikia kutoka kwako. Mimi nami sina cha kuambia wapendwa wako, lakini najua unalo la kuwapatia. Basi unitumie tu kama chombo ili wakaweze kupata ujumbe wako. Tunaomba tukiamini ya kwamba umetusikia. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Matthew Mtongoi, na kwa neema ya Bwana mimi ndiye chairman ya wanaume hapa, na mimi ndiye chairman mdogo wa kidikonari hii yetu ya Changamwe. Na si hayo tu, mimi nimeokoka na Kristo amekuwa mwema kutoka mwaka huo wa 2023 mwezi wa 6 tarehe 20 nilikutana na Yesu huyu hapa kwa Punda. Wale wanaonijua vizuri kabla sijamjua huyu Yesu wanaweza kukupatia ushuhuda kwamba Yesu hubadilisha, lakini sitaki wale wakupatia ushuhuda, maanake niko hapa naweza kujitetea mimi mwenyewe kwamba mimi nilikuwa mlevi, nilikuwa mtu wa ngumi nyingi. Unasikia nikisema hivyo watu hawawezi kuelewa, lakini mimi nilikuwa hatari. Siku moja nilimpiga mke wangu akafa. Sasa alipokufa, kwa vile watoto walikuwa wadogo, nikashangaa, maanake kifo kikiingia ni hatari. Nikachukua, alikuwa ni usiku, nikamweka kwa gunia na nikamweka chini ya kitanda, ni watoto hawakuamka. Nikapaki nguo zangu, nikapanga kutoroka niende kule Tanzania. Basi nililala, lakini mtu akiua mtu hawezi singizi, hawezi kuja. Nikawa niko pale, lakini nasikia hakukuchi, naona hakuchi. Na kwa sababu juzi tulipokuwa kule Shanzu, tulienda ushirika, tulipata ufunuo kwamba unapozuia kutoa ushuhuda wa mambo ambayo yalikufanya utoke kule uje upande huu, bado hujakamilika. Ule bibi yako hawezi kukwambia yale, atakwambia hii ni mambo ya siri, nitaaibisha bwanangu. Lakini baadhi ya mambo yale ndio nilibadilisha. Basi tukakaa, alafu hapa saa 11 nikasikia yaani kama mtu alikuwa amechoka amehema kwa nguvu. Nikasema kama ako hai, nikatoa kaangalia, hata sijui mtu anaangaliwa wapi kama alikufa, lakini akili ikaja haraka, unamwagia maji. Basi nikamwagia maji. Basi yeye hakujua tu, nilimweleza vile kulifanyika. Kutoka siku hiyo sijaweza piga mtu mpaka leo. Na wewe okoka kabla hujapitia hiyo changamoto. Bwana ni mwema na kila wakati. Nimesimama hapa asubuhi ya leo kwa sababu nimepata nafasi nadra sana kupatikana ya kusimama mbele ya watu wa Mungu. Mchungaji ndiye angekuwa amesimama hapa, lakini akanikatia kipande tu ili niweze kuzungumza na nyinyi. Lakini kabla sijawaambia, jana usiku tulipata msiba. Kuna mtoto wa dadangu alifanya kazi, alikaa na mimi, tulikaa na yeye kule kazini dukani kwangu kama miaka 10 tu. Alafu baadaye kama miaka mitatu minne, akashika mimba na akaenda nyumbani kwa mamake. Sasa akajifungua. Huyo mtoto aliyejifungua, nilipata habari jana usiku kwamba alichomeka mpaka akaaga dunia. Alikuwa amemwacha kwa nyumba, amemwacha sijui ni daycare ama ni mtu anamwachia niangalilie huyu mtoto, naye akataka kwenda mahali dukani, akamfungia kwa nyumba. Basi akirudi akapata gesi imewaka na imemchoma. Na nilipopata hiyo habari nilifikiria niamke asubuhi niende huko, lakini nikakumbuka kwamba Yule amepumzika na kazi ya Mungu bado iko fresh. Amen. Kwa hiyo mtuombee kama familia, na ili nisikose kusema kwamba chairman wa Archdeaconry ya Kisauni alipata ajali, aligongwa akafa hapo hapo, akienda kanisani jioni Jumapili ile nyingine. Na kama Archdeaconry wanaume tunahitajika kutoa kitu kidogo ya kwenda kumsindikiza, maanake machairman wote watakusanyika kule kesho ama leo. Kwa hivyo wale wako kwa mtandao nafikiri mmeona. Amen. Haya, mchungaji unisamehe kwa sababu nimefanya yale ambayo hayafanywi hapa meza, nimesimama. Nataka tuingie katika somo tulilosoma za Zaburi ya kwanza. Zaburi katika kifungu cha 106 ndio ilikuwa somo ya kwanza, ama ilikuwa ni Zaburi? Ilikuwa ni Zaburi 106 kifungu cha kwanza mpaka 10. Na kwa sababu tulisoma kitambo kidogo, mniruhusu nipitie haraka haraka. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Nani awezaye kuyanena matendo makuu ya Bwana, kuzihubiri sifa zake zote? Heri washikao hukumu na kutenda haki siku zote. Ee Bwana, unikumbuke mimi kwa kibali ulio nayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako, ili niuone wema wa wateule wako, nipate kuifurahia furaha ya taifa lako na kujisifu pamoja na watu wako. Tumetenda dhambi pamoja na baba zetu, tumetenda maovu, tumefanya ubaya. Baba zetu katika Misri hawakufikiri matendo yako ya ajabu, hawakukumbuka wingi wa fadhili, wakaasi penye bahari, bahari ya Shamu. Lakini akawaokoa kwa